Na sisi na wenzetu tunafikiria kuomba kuonana na rais ili tufanye naye mazungumzo na pengine tumshauri juu ya mambo ambayo yanaendelea. Tunaomba sasa kwa dakika mwisho kwamba aingilie kati juu ya jambo hili, kwamba mambo ambayo yanaendelea Tanzania yanaichafua Tanzania, yanarudisha nyuma jitihada ambazo anazifanya katika kujenga nchi yetu.
Walifanyie kazi hili swala kuwaachia bila masharti, kwa maana hawajatenda kosa la uhaini hata kidogo. Sisi ni wanasheria tunajua kosa la uhaini lina vipengele vyake, hata hamna hata kimoja kinaingia kwenye swala la kosa la uhaini. La pili, tunatoa wito kwa hilo jeshi la polisi pia kuheshimu haki ya uhuru wa kutoa maoni kama ambavyo inavyolindwa na ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 pamoja na mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania imeridhia. Tunasisitiza mapendekezo ya Tume ya Jaji Chande kuhusu kuboreshwa kwa mfumo wa haki jinai nchini yaheshimiwe na kuzingatiwa na jeshi la polisi, hususan kutenda kazi kwa weledi. Tunatoa wito kwa wanasiasa kuachana na kutoa matamko ambayo wakati mwingine hupelekea uvunjifu wa haki za binadamu kupitia jeshi letu la polisi kama ambavyo ripoti ya kijinai pia ilibaini.
Nadhani wote tunakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais aliunda tume ya kurekebisha au kuangalia taasisi za mfumo wa haki jinai. Moja ya kitu ambacho kimekuwa kikilalamikiwa sana ni namna upelelezi unavyofanyika, ni namna watu wanavyokamatwa, ni namna mashtaka yanavyofunguliwa, lakini pia kuna shida ya watu kubambikiziwa kesi. Kubambikiziwa kesi ni moja wapo ni katika mazingira kama haya.